Sikilizeni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imamu Nawawi rahimahullah, mlango wa 300 katika Riyadh anasema babu nahyi an tarki nari fil baiti inda an-naumi wa nahwihi sawa'u kanat siraj au ghairu. Mlango unaomkataza Muislamu anapolala asilale moto waka. Akina mama wananisikia huko, unapolala usilale moto unawaka nyumbani, wacha taa inawaka, tumekatazwa. Au ghairihi. Sikilizeni, Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu anasimulia ani nabii sallallahu alayhi wasallam qal, Mtume anasema la tatruku nara fi buyutikum hina tanamuna, enyi Waislamu msiache moto unawaka majumbani mwenu mnapotaka kulala. Rawahu al-Bukhari katika kitabu al-Istidhan, babu la tatruku nar fi al-baiti inda an-naumi, hadithi ya 11, wa Muslim fi kitabi al-Ashriba, babu al-amri bi taghtiyati al-ina wa ika'i as-siqa, hadithi ya 2015. Tunapata fundisho gani? Uislamu ni dini ya kwanza imeangalia usalama wa jamii. Ina maana ya kwamba hapa fire atakuwa hana majukumu mazito kama tukiyafata haya. Kwa hiyo moto kama una maana, before you going to your bed or your room, you want to sleep, you have to see your chicken, your kitchen. Angalia jikoni kwako kwanza. Shufi al-matbakh, hal hiya salima, mafishi nar la yataharak. Angalia jikoni kwanza, jikoni kuko salama, hakuna moto unaowaka huko. Tunapotaka kulala tuzime moto jikoni, majiko ya gesi, majiko ya mkaa. Tumeelewana Waislamu? Kuzima moto ni sunna, mafundisho ambayo tumefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa unapokuwa unakwenda kinyume na maelezo ya Mtume, nini inafuatia? Hadithi ya pili, wa an Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, imesimuliwa hadithi na Abu Musa al-Ash'ari anasema qal baitun bil Madina, kuna nyumba moja iliungua wakati wa Mtume, ala ahlihi min al-layl, nyumba ya familia moja iliungua, iliwaka moto usiku Madina wakati wa Mtume, ikawaka moto. Falamma hudditha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bishanihim, Mtume aliposimuliwa lile tukio lao, akaambiwa ya Rasulullah, kuna familia moja wameunguliwa na nyumba. Qala, Mtume akasema inna hadhihi nara, jamani, huu moto mnaotumia kwa mahitaji yenu, aduun lakum, ni hatari kwenu. Fa idha nimtum, mkitaka kulala, faatfiuha, uzimeni. Rawahu al-Bukhari fi kitab al-Istidhan, babu la tatruk an-nar fi al-bayt, hadithi ya 71, wa Muslim fi kitab al-Ashriba, babu al-amri bi taghtiyati al-ina, hadithi ya 2016. Kwa hiyo tunapata fundisho kwamba tukitaka kulala tuzime moto, sio uzungu, sio nini, sijui, ni Uislamu. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Ndio maana Mwenyezi Mungu akamsifu Mtume katika Qur'an, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Muhammad, sikukutuma uwe mtume duniani isipokuwa unatakiwa wewe uwe ni rehma kwa walimwengu, kwa wanyama, kwa wadudu, kwa binadamu, kwa mazingira, mpaka kwa maji. Uislamu ni dini ya kwanza kufundisha kutunga mazingira, kuchunga mazingira. Kuna mabango yapo njiani hivi sasa, miaka 40 utungaji wa mazingira. Uislamu utatuambia nini? Uislamu umeingia Spain mara ya kwanza, la ilaha illallah, mwaka 90 Hijiria, leo ni mwaka 1447. Uislamu unaingia katika mji wa Sisilia mwaka 65. Uislamu unakuja Ufaransa katika mji wa Mambolia mwaka 11 Hijiria. Uislamu unafika Dar es Salaam, unaingia Tanzania Hapa Kilwa, Waarabu wenyewe walikuwa wanaita Kalawa, mwaka 86 Hijiria. Unatuambia nini? Hawa UN pamoja na kuanzisha mataasisi yao, mashirika mbalimbali, UN imeanzisha mwaka 1945. Mwaka 1945, leo ni mwaka 2026. Hifadhi ya Taifa pale Gombe, Kigoma, hifadhi ya Taifa Gombe pale nyumbani nilikozaliwa mimi pale Mwamgongo, mwaka 1944 ndio inaanzishwa hifadhi ya Taifa Gombe. Kwa hiyo Muhammad ni rehma kwa walimwengu. Haya, twende kwenye hadithi nyingine kabla ya mwisho. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu, haya mambo tuyafate. Mnasemaje? Baba mwenye nyumba au mama, vipi? Mmefunga mlango? Mmezima taa? Jikoni hakuna kitu kinachowaka? Msikilizeni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu, imesimuliwa hadithi na Jabir, Allah awe radhi naye. Mtume anasema, sikilizeni, Mtume anasema ghattul inaa, funikeni vyombo. Sio madaktari hawa, sio watu wa mazingira. Ghattul inaa, funikeni vyombo. Wa auqiu siqaa, na muinamishe vyombo kama hakuna vya kufunikia. Wa aghliqul abwaba, na mfunge milango. Wa atfiu siraja, na mzime taa. Allahu akbar. Nani alimfundisha Mtume Muhammad? Qur'ani inasema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Muhammad hazungumzi kwa matashi ya nafsi yake, ni wahi ameambiwa. Funikeni vyombo. Mtume akasema, kwa nini tufunike vyombo? Fa inna shaitana, hakika ya shaitan, la yahullu siqaan, hawezi kufunika, hawezi kufunua chombo kilichofungwa. Kama umechukua kitu umeweka juu ya ndoo namna hii, ukafunika namna hii, wallahi shaitani hawezi. Sawa, unafunika na huku unasema bismillahir rahmanir rahim. Fa in lam.